BODI YA WADHAMINI imezuia kufanyika kwa mkutano wa mabadiliko ya katiba ambayo yatabadilisha mfumo wa klabu kutoka umiliki wa wanachama kwenda umiliki wa hisa. Wamesema mabadiliko ya klabu si tatizo, bali mchakato huo umeendeshwa kihuni, hata wamiliki wa mali za klabu hawajajulishwa, lakini pia kuna harufu ya rushwa.
Sasa tunasema tunaomba TAKUKURU kwa sababu hapa kuna pesa za huyu mchezaji Okwi na hata na Samatta hazijulikani ziko wapi. Kwa usemi mfupi uliozungumzwa hapa katikati bila sisi kuhusishwa, viongozi walizungumzia kwamba sijui zimekwenda benki, sijui zimekwenda wapi, na TAKUKURU wamewahojihoji, lakini sasa tunasema tunaiomba TAKUKURU, pesa hizi tunataka tuzijue ziko wapi.
Kumbukumbu zinaeleza kuwa mzee Kilomoni si mdhamini wa Simba. Agosti 3 mwaka 2014, Agosti 3 mwaka 2014 kwenye mkutano wa wanachama yalifanyika mabadiliko ya wadhamini. Walioteuliwa na mkutano huo ni marehemu Samuel Sitta, Ramesh Patel, Adam Mgoi na Hassan Dalali. Uteuzi huo ukaweka kando Ali Sykes, Abdul Wahab Abbas na Hamis Kilomoni mwenyewe.
Kuhusu trusteeship ya club, wafuatao ndio wadhamini wa klabu ya Simba Sports Club. Wa kwanza Abdul Wahab Abbas ambaye yupo lakini bahati mbaya amekwenda amesafiri. Wa pili Hamisi Kilomoni. Wa tatu Ali Sykes marehemu maskini, na wa nne Ramesh Patel wamefungwa. Hii haya ni majibu. Hii ilikuwa ya tarehe 12 mwezi Agosti 2016.
Utata wa wadhamini ndani ya klabu ya Simba ukanifikisha Rita kwa lengo la kujua wadhamini halali wa klabu ya Simba. Rita nikakutana na Lina Msanga, kaimu mkurugenzi wa ulinzi wa haki za kisheria, ambaye akanieleza kuwa ili nitajiwe wadhamini hao basi nilipe shilingi 50,000. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.